Mgeni wetu basi ni Dalmus Namale, Mheshimiwa Dalmus Namale. Naam, Dalmas kama jina langu mimi. Ni mkazi kutoka Navakholo katika kaunti ya Kakamega, na sio mkazi tu, sema kwamba kwa jicho moja anaazimia kuweza kumng'oa mamlakani Emmanuel Wangwe ambaye bila shaka ndio kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, iwapo ataweza kuwania kiti hicho katika uchaguzi mkuu ujao kukitetea. Bila shaka yosema kwamba anajitosa katika ulingo ule kuweza kuwania kiti hicho. Ni swala ambalo labda tutalizungumzia japo kwa si kwa sana, kutokana kwamba dirisha la kampeni bado halijaweza kufunguliwa, lakini ni kijana, kwa hivyo tarajia mazungumzo vile vile kuhusiana na masuala ya vijana, na vile vile unavyoona basi ameweza kuvalia jezi ile wenyewe wana sport huita jezi ya bila shaka chama cha UDA. Wewe ni mwana UDA?
Mimi ni mwana UDA, nimejisajili kama mwana UDA na niko UDA damu. Kwa maana UDA ni chama ambacho kinatambua mwananchi wa chini, kinatambua mama mboga, yule the lowest hustler, ule wa mwenye ameuza kitunguu anaweza toka pale akuje apande afungue kibanda, from kibanda akuje kwa duka. Yeah.
Umetaja neno hustler. Do you know the dictionary meaning of hustler?
Okay. Kuelewa kwangu naweza sema tu mambo ya dictionary, mambo ya nini, kama tunarudi kwa reasoning ya mwananchi wa kawaida.
Yes.
Unajua unapoingia katika usemi wa usomi, ule mama mboga chini, ule shosho wa chini kabisa hataelewa pale. Lakini kwa ile lugha rahisi yenye anaweza elewa, hustler ni ule mtu amehustle kutokea chini, amepanda hadi kiwango fulani na ana uwezo ya pia kuuliza jambo fulani.
Will you describe yourself as a hustler kulingana na your definition of a hustler? Of course the dictionary has a totally different meaning of a hustler. Unaweza ukajielezea wewe mwenyewe kuwa hustler?
Yeah, mimi naweza sema mimi ni hustler. Reason ni moja. Mimi kutokea kwangu nilipomaliza shule nilianza kufanya bodaboda. Na wakati ule watu wengi walikuwa wananisikia kama mchezaji kwa majina. Ndugu yangu, tutarudi pale awali nyuma. Mimi soka ndo imenisomesha, soka ndo imenilea kufika penye nimefika, na soka ndo imefanya hadi nimekuwa kule mataifa za kiinje kidogo. Na ninapokueleza hustle ni nini, kuelewa kwangu naweza sema nimetoka katika kiwango chenye singejiweza kufika penye nimefika pale. Mimi nimeweza kusaidia wale watu wenye familia duni zisizo ambazo hazijiwezi. Nimeweza kuchukua kupitia katika hali ya kisoka, nimechukua wanafunzi kadhaa, watoto wametoka katika jamii wamesoma free hadi wakati penye tumefikia saizi. Nina pahali naweza sema ni mtu ametoka pahali fulani kufika penye tumefika.
Labda tutazungumzia hayo, usijali. Kwa wakati mwingi mahojiano yangu huwa sianzii chini, naanzia popote, lakini labda tuanzie pale tulifaa kuanzia.
Asante. Yeah.
Tunapomzungumzia Dalmus, bila shaka tunamzungumzia nani, kazaliwa wapi, kalelewa wapi, labda turudishe pale chini kidogo tuweze kukuelewa tangu ulivyokuwa hadi sasa.
Asante. Kwa majina sasa mimi ndo naitwa Dalmus Nanguo Namale. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega County Navakholo Sub County. Baba yangu mzazi alizaliwa kule Namirama. Mimi mwenyewe nilijipata amenizaa ni sehemu called Esumea. Esumea is another ward in Navakholo.
Na kujua kule kwa rafiki yangu Akosi,
Yeah, Akosi ni mbunge wangu.
mwakilishi wadi, bila shaka, naam.
Mwakilishi wangu.
Aha.
Lakini nikisema mbunge namaanisha mbunge wa jimbo la chini.
Yes, katika naam.
Yeah.
Aha.
So Akosi ni mbunge wangu katika ward. Na pale pale ninasema kutokea pale ndo hapo ndipo penye nilizaliwa na penye nilipatikania. Unaposikia Dalmus, nimekuwa talanta katika hali ya kisoka. Ni vitu mingi ndugu yangu, unaweza ukiniuliza kwa ile wakati nitazidi kueleza.
Labda tuzungumzie elimu yako kwa sababu unataja soka, lakini sasa sijui ni soka nje ya elimu ama ni soka ndani ya elimu, labda unaweza ukatuelewesha hapo.
Okay. Katika hali ya elimu Na nje ya elimu. Naweza sema soka inaweza kuwa ni mwalimu kwangu. Apart from having another knee, unajua ile kitu imekuweka pahali kuonekana ni kitu ya jambo la kwanza nitatambua. Kwa kusoma kwangu nilianza kusoma Shehoni Primary School. In high school nimesoma around 8 high school because of football.
Nyinyi wanasoka wao mna shida gani na shule?
Na
By the way, on a light note though, kabla tuendelee, wanasoka wao mna tatizo gani na shule?
si, yeah. Si,
Umesikia mmesoma miaka sijui mingapi? Kwa bahati nzuri nilisoma Kakamega School, kwa hivyo of course you know what Kakamega School is wakati nazungumzia soka.
yeah.
Kuna wale unasikia kwamba amesoma sijui miaka ngapi, mwingine sijui miaka 7, mwingine sijui kasajiliwa sijui ni wapi, mambo mengi kweli kweli. I mean 8 different high schools in 4 years.
And I never repeat for information, so it's I have a historical to tell.
You never repeated.
Yeah.
8 high schools in 4 years.
8 high school in 4 years.
What happened?
Ni kama ule mrembo vijana wanakimbilia.
Japo soka huchezwa muhula mmoja ama miwili kwa mwaka.
Yeah, of course, yeah. Okay, there's a time nikiingia nilianzia Shisiru High School.
Aha.
My brother, because mimi nilianza kucheza Premier League when I was in Form 2. Nakumbuka nilianza kusaidia the high school when I was in standard 6. So I think nikifika pale unajua ni nani unajaribu kuongelesha wakati huo. Na wakati wetu hatukukuwa na zile centers, youth centers. Kumbuka ni ile wakati tukiwa na wakina Ramadhan Balala, wakina Peter Kalumi, Salim Kea.
Aha.
Hakuna ile kitu ilikuwa ni ile talanta ulitoka nayo chini. Ndio unasikia wanasema we belong from soccer. Na ndugu yangu niliposoma Shisiru for all, nikiwa admitted, niliadmitiwa Shisiru nikiingia admission number, it was only for 2 weeks. When I nikuhesabia, it was for only 2 weeks, and then St. Anton wakaanza kunikimbilia. On my way to St. Anton niliingia kwa shule inaitwa Ndivisi. Kulikuwa na mwalimu wa games alikuwa anaitwa Mr. Mabonga. My brother sijui alipata aje fununu niko njiani nakuja, alikaribisha. Nilifika kwa ile shule. Now, do you know that time sikuwa najua, nilikuwa najua St. Anton iko Kitale. So walimu walikuwa wananing'ang'ania, shule zilikuwa zinang'ang'ania. Au nimesoma St. Anton, nimekuwa Mombasa High, nimekuwa Kisumu Day, nimesoma Mumias Muslim. For information, when I was in form 2 nilianza kucheza Mumias Muslim. Nilitoka St. Anton nikiingia Mumias Muslim. So ni kama ule mrembo watu wengi wana admire. Ni vile tu kama saizi hustler. Kila mtu anasema hustler. This is how the nation.
Will you say kwa njia moja iliweza kuathiri elimu yako?
Ah, hapana.
Kwa sababu shule 8, I'm just thinking shule 8 in 4 years, or with all honesty, you really didn't care so much about the academic bit because you are so good in soccer.
Okay, let me tell you. Kuna ule mtoto anazaliwa mwerevu tu. For information, hakuna exam iliyoanguka. Na sikuwahi onyeshwa, sikuwahi ibiwa mtihani. During at night I concentrate kwa vitabu. I sleep for only 2 hours. Na hiyo kitu imeniadhiri hadi saa hizi. I sleep for only 2 hours. After 2 hours I'm awake.
Sasa walimu walikuwa wanatuambia tuamke tutalala in future. Wewe utalala lini?
Okay. Nitalala ile wakati watoto wangu watakuwa wamefanikiwa, na nitalala ile wakati naweza sema Navakholo itakuwa imefika kiwango yenye inafaa ikue. Hiyo ndo wakati nitaanza kulala nikijua watu wangu wa Navakholo wako sawa. Hiyo ndo wakati nitafikiria kuanza kulala.
Mimi huwa si mwana michezo wa moja kwa moja kiasi hicho, lakini unaweza ukasema kwamba michezo hulipa kwa kiasi fulani. Unaweza ukasema kwamba kushiriki kwako soka iliweza kukulipa.
Ya, michezo ulipa. Okay. Kupitia kwa soka ndugu yangu Mumias, ilikuwa Mumias Muslim. Through mimi the kampuni ilikuwa inatoa gunia moja per week ya sukari to offer the school. Already hiyo inamaanisha kampuni ilikuwa inasimamia even my school fees. Na kulikuwa na Mr. Mtobero in Mumias, hiyo time walikuwa wanaita Saipa. My brother, ukweli ni kwamba soko inalipa. Na ile wakati yetu nilipotoka katika taifa la Kenya, tulikuwa na mzungu anaitwa Tikushaha. Tikushaha Alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana na alikuwa like my director. My brother, ninaposema soka, soka ilifanya Bukura Institute waka introduce the agricultural, hii viazi ya agriculture through me, through my friend Tikushaha. Ana kampuni ya kusiaga sukari na unga. So kama ni leadership nilianza kitambo, ndugu yangu.
Swali ambalo unajua najaribu kufikiria ni kwamba hukucheza soka sana vile baada ya labda shule ya upili, vilabu kidogo hapa na pale.
Yeah.
If you really played soccer, maybe ndio ungekuwa na retire sasa hivi, ndio ungekuwa labda una I'm just thinking what happened.
No. So what's happened, my brother?
I mean, nini kilifanyika along the way?
Yeah. Okay, I was after okay, soka nilianzia Mumias, from Mumias nikaingia Stima, from Western Stima nikakuwa Chemelil. In Chemelil I was for only 6 months and then nikaenda Sudan. During the time nikiwa in Sudan, kumbuka taifa ilikuwa ni moja. Ile kugawanisho wa taifa la Sudan ikanitoa katika soka. Nikasema dunia imekuwa ni kama moto. Kulikuwa na vita, hiyo ilikuwa ni yao. Wao wanasema mcheza nyumbani hufanya nini? Tunzwa. Nilisema acha nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani kaingia kwa administration FKF. I work with the Mr. Nyamweya. Hiyo wakati nimekuwa Deputy Secretary General Kakamega Western Branch. Kumbuka ilikuwa inafika mpaka Busia. Wacha saizi yenye wanasema branches now iko kwa counties. Tulikuwa na marehemu alikuwa anaitwa ametoka jina kidogo. It was overlapping defender, the first overlapping defender in Kenya. Alikuwa footballer. Alikuwa anaitwa Barasa. Barasa ni marehemu ndio, lakini alinilea pia kisoka in administration. Na alifanya hadi saizi kuna teams zimetengeneza, zimeenda zikafika kwa ligi wakati fulani, nikakuja nikatoka nikiwa out of the country, nikakuja nikapata zimedidimia. Wakati umefika, lazima tuwe na timu zenye tuongezeshe timu zingine kwa Premier League.
What is ailing Kenyan soccer? Unaweza ukasema ni kitu gani ambacho ndio ugonjwa ambao unatatiza soka ya humu nchini?
Okay. Soka katika hapa, especially in Kenya, kudidimia kwa soka kunatoka kwa ubinafsi, kunatoka na politics, interest. Juu ukipata kuna kijana ako kule lakini anajua ule hakuna mtu anamtambua pale nje, nyinyi mnataka mguzanye wenyewe kwa wenyewe. Tribalistic ndio inamaliza soka Kenya. Lakini wakirudi kwa administration mzuri, waseme nao waende from natural, warudi from the talents. You see in Kenya, my brother, during the time tukicheza hatukuwa na vitu za center talents hizi, lakini saa hizi naona zimejaribu kuintroduciwa, but they are not keen. Na you see like in Brazil unapata tuna academic, from academic national team inatoka from academic, lakini hapa kwetu ni ngumu kidogo.
Swali la mwisho kuhusiana na masuala hayo ya michezo, unajua wanaspoti labda wakikupata kule kwingine watakuuliza mengi zaidi, lakini how do you rate Kenyan soccer? Sasa hivi tunapozungumza tumeona timu ya taifa Harambee Stars ya wanaume, Harambee Starlets ya wanawake. Tumeweza kuona vilabu vyetu vikishiriki michezo ya mashirikisho barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika. Mimi nayo tunajua hali ambavyo imekuwa, japo Gor Mahia kuna wakati wamejizatiti wakafika robo finali kama sijakosea, mashindano yale ya mashirikisho. Tumeweza kuona our youth teams under 17, under 20, hali jinsi ambavyo imekuwa.
Yeah.
Unaweza kwa tathmini yako unaweza ukasema kwamba soka ya Kenya iko wapi labda barani Afrika kwa mfano ukilinganisha na mataifa mengine?
My brother, the truth is kama kuna taifa lilibarikiwa na talanta ni Kenya, na we need to give those boys the support na motivation. Kenya talents is all about motivation and then the commitment of the team.
Anaitwa Dalmus Nanguo Namale, bila shaka mheshimiwa kutoka eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega. Anasema kwamba analenga kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge hilo katika uchaguzi ujao. Lakini nimeanza na masuala ya soka kwa sababu anasema kwamba cheza soka hadi nje ya taifa, na ndio maana umeona tumezungumzia mawili matatu ya masuala ya soka. Labda kuna baadhi ya watu washindwa sasa kipindi cha Ngware leo vipi, masuala ya michezo yanaingilia wapi? Ni kutokana basi na hadhi yake. Awali umezungumzia UDA, Zungumzia chama cha UDA kuwa mwamko mpya katika ulingo wa siasa. But I mean, we've seen political parties being created every day. Nothing new. Talk about kinara wenu, alikuwa KANU, alikuwa ODM, Jubilee, ndiye tena kinara wa chama cha UDA, or so is perceived. Hajaweza kutangaza yeye mwenyewe. Talk about One Kenya Alliance. Kalonzo Musyoka amekuwa ni kinara wa Wiper, amekuwa ODM Kenya, amekuwa sijui wapi. Talk about Musalia Mudavadi, talk about Gideon Moi. I mean, msitu ni ule ule, nyani tu ndio mnabadilisha badilisha, lakini msitu unaonekana kuwa ule ule, bwana Dalmus.
Ndugu yangu, nitakueleza jambo moja. Unaona, unapokuwa katika gari, unapotaka kuanzisha gari, huwa unapiga start, gari ina pick oil ndio ifanye nini?
Yes.
I think my brother, tumeingia kwa kisiasa, in politics, especially as per now. Naweza sema UDA ni party ya kimataifa. It's a national figure. Reason, hizi party umeniitia za kina Ford Kenya, ANC, kuna ingine inaitwa Maendeleo. Tuna ile parties watu wame create another parties wanaziita the community parties, eh? Unaweza pata like in Vihiga, yeah? Ilikuwa juzi nilikuwa na share with my brother, sitamtaja jina, tulikuwa tunajaribu kujadiliana, nikimuuliza we need to have the national political face, and see, one of the political national face, naweza tumikia example kama ODM before niingie kwa UDA yenye niko. ODM imekuwa chama cha kimataifa, ndio saizi kimedidimia, ni kama kina kwa kupitia jambo moja mbili, na ukiangalia
I mean, that is a serious allegation you're making. Who told you ODM inadidimia?
my brother, ukiangalia viti zenye ODM iko nazo saizi na ile ODM wewe ulijua kwa kutoka pale.
UDA na viti vingapi?
UDA is now 4 months.
I mean, hadi wakati ambapo unaweza ukasema kwamba ODM ina viti 10, UDA ina 20, lakini so far UDA haina kiti chochote.
Yeah, it's now 4 months in na UDA iko na viti baba.
Kiti gani?
We have the MCA seat yenye ilifanyika Nakuru. Si ni kiti?
Kwa hivyo ukilinganisha na ODM, unasemaje ODM inadidimia?
Okay, naweza kuambia ODM inadidimia. Tumekuwa na election hapa Bungoma. Mbona ODM haikuwa leta ile candidate?
Na UDA ambayo ilileta candidate ilianguka.
Ni ilikuwa namba 2. Si hata kuanguka. Naweza sema ilipita, eh? Naweza sema ilipita cause mtoto mwenye ametoka nursery na umpatie exam ya form 4 na huyo kijana, huyo mtoto akuja perform, utasema mtoto mjinga? We can't say that. In fact, kama kuna party inafaa hiyo fanya celebration saizi, it's UDA.
Kuna wale wanahisi kwamba UDA is kind of unmarketable. I mean, in the region. Kuna wale wanahisi kwamba katika eneo hili inakuwa vigumu, and I'm not very sure, lakini nasikia mliomboleza sana kupoteza kiti cha I mean kutoshinda kiti cha Kabuchai, kiti cha Matungu, and apparently I'm told you guys invested a lot katika azma hiyo ya viti hivyo vya ubunge. Investment might not necessarily be financially, energy wise, kujituma, human resource and so on. Will you really say UDA is a party you can comfortably market in the region?
My brother, as from my constituency, it's called my Navakholo.
Yes.
As we are talking, my brother, kama kuna pahali utasikia itakuwa na mbunge wa kwanza, itakuwa Navakholo. And to watch my steps. The time nilikuwa nimezizimua jambo la UDA, I'm the one who introduced the UDA in Navakholo. Not only to introduce, it was branded until my MP, hiyo wakati tulikuwa kwa matanga fulani na governor, my MP mwenye Mr. Wangwe, the chief whip, akadeclare kuingia NC because of the force and the face of the party. So hii si party utasema ati kuna pahali kuiuza itakuwa ni ngumu. Ingekuwa ni ngumu tungeuza hapa Ford Kenya penye iko, na wenyewe mnasema Ford Kenya ni Bungoma ni ngumu, yaani kuingiza nini? Tutoke pale twende in Nakuru au Machakos. Ingekuwa ni party okay, ndugu yangu, ningekwambia UDA ni party ya kimataifa. I think even in Mombasa Hakuna penye utaenda hata uulize mtoto mdogo atakueleza UDA ni nini. Na UDA si hatio ni nini. UDA ukiangalia our tuko na our sample in form of a wheelbarrow. Hii wheelbarrow unaona kwa UDA, my brother, this one. Hata kwa ule mdozi anaitumikia kwa boma. Hata kwa ule maskini anajua maana ya wheelbarrow ni nini. Anajua kufanya kazi ni kazi ni nini. Wera ni wera, wera kwa wera ni nini. And that's why in Kakamega when we were in kwa hiyo matanga na Governor Oparanya, tulikuwa na NC party leader alikuja, alikuwa Mr. Mudavadi. Tulikuwa na mbunge mwenye alikuwa kwa Jubilee, ndio nasema because ni chief Pangali kwa Jubilee. During the time nilipatiwa nafasi kwa kuongea, vijana walisisimuka kujua kuwa kazi ni kazi na wamekumbukwa through the Hustler Nation, na si mwingine ila ni mimi. Na mimi kusimama kwangu, ndugu yangu, si hati nilitoka tu nikakuja kusimama. The community ilikuja wakaniuliza to come for that city.
So apparently you backing on the support ambayo mnapata to convert the same into votes.
My
Apparently ile support ambayo mnapata, oh, you are cheered hapa, you are cheered na wananchi.
which support?
Umesema sijui ukikwenda sijui Mombasa ukiuliza mtoto mdogo kuhusu UDA atakwambia anajua wheelbarrow. Umetaja mpaka tajiri kwamba ndio ana wheelbarrow katika boma lake.
Yeah.
What now tells you kwamba kwa sababu na wheelbarrow kwa boma langu nitapigia kura UDA ama mgombeaji wa UDA ambaye nembo ya chama ni wheelbarrow?
Okay. No, kwa maana nimekueleza hivyo, so you see my brother that the UDA ni chama ambacho kinatambua mwananchi wa kawaida, mwananchi asiyojiweza. At least kinafanya kinakupatia, kinafanya mpaka mama mboga anajua the right yake ni nini. Right ya uongozi si lazima uwe tajiri. Unatoka from scratch na una uwezo ya kwenda kufanya jambo fulani.
What does UDA stand for? In terms of the beliefs, in terms of the values.
UDA stand for ni chama ambacho to empower, it gives a room kwa mtu yoyote mwenye ako na kibali cha jambo lolote kwa kuongozi au kwa kujiendeleza kwa maisha.
Unapozungumzia empower, the perceived kinara wenu, I'm saying the perceived kwa sababu mwenyewe hajatangaza wazi kwamba yeye ndiye kinara wa chama cha UDA. The perceived kinara wenu amekuwa naibu rais kwa miaka elekea 10 sasa, naibu rais wa taifa la Kenya, and we still talking about empower.
Yeah. Okay, yeah. Vile nimekwambia empowering, I think ukiangalia naibu wa rais ni mtu ambaye ameuza kuku, ametokea pale. Saizi tunapoongea hivi, naibu wa rais unapata anatambua mwana bodaboda kwa pale fulani. Ukipata mtu anajitoa kwa mkono yake miwili, kwa miguu zake miwili to empower the youth like mwana bodaboda hadi kutokea kwa pikipiki, anakuwezesha kujua mnaweza changa pesa na anaweza wasaidia mnunue kitu kama gari, na si kitu kama gari. Ukirudi kwa mashule, in schools unapata means of transport imekuwa ni shida. Naibu wa rais mwenye tunamuita kinara wetu wa UDA, ambaye ni kinara wa UDA, ndio umesema hajajitangaza kiwazi kuwa ni kinara wa UDA, lakini ni kielekezi wetu kwa hiyo UDA. Naibu wa rais ni shule ngapi? Tutoke tusiende mbali, kuja kwa kama hapa Western, ni mambo mengi zenye amefanya hadi ule my brother mwenye nataka niko tayari wa mwenye hata mwenyewe niko sure amekubali kuwa anaenda kumtoa kwa kiti, anajua naibu wa rais amemsaidia nini. Hii barabara kama ya kutoka Lurambi to Bungoma inapita Navakholo. Kama si naibu wa rais, ukweli ni kwamba hata hiyo construction hiyo barabara haingekuwa imefanya nini, imeanza. Tunapoongea
Hii barabara ambayo imejengwa sijui sasa miaka 5 inaelekea.
ya ni miaka 5. The problem was the contractor na pia wa viongozi wetu kuanza kumpiga mateke.
Naibu wa rais anapokuwa anasaidia vitu kama hizo.
Wewe mwenyewe umesema kwamba wewe ni hustler, rafiki yangu Mheshimiwa Dalmus.
Yeah.
Kuna wale wanahisi kwamba you are polarizing the country, mnaleta divisions katika taifa in terms of classes, kwamba mnabuni sasa tabaka fulani, tabaka la chini, mimi huita tabaka la wasokuwa nacho, dhidi ya tabaka la wachache ambao labda wamebahatika, labda wana nafasi nzuri za ajira, wana gari, wana labda nyumba nzuri, wale ambao labda wako pale juu kidogo, kidogo katika jamii. Kuna wale wanahisi kwamba you creating those divisions kwa kuweza kuhubiri injili hii yenu ya hustler movement.
Okay, the term hustler movement, it's not that it could divide the country. The term hustler movement inakuja hivi. Ndugu yangu, kuelewa, watu wanaelewa ni kama Biblia. The way unasoma Biblia kuikuja kuinterpret si venye utainterpret the Bible. Unapata the issue ya Hustler Nation, it means, well, my brother, let me ask you something. I think umehustle kufika penye umefika hapa. Kumepitia mambo changamoto mingi sana kufikia ile kiwango umefika kama mwanahabari. The same same message ndio inasema inatuelekeza nile watu wanaelewa tofauti, inaelekeza kuwa kuna mtu mwenye alizaliwa akapata aliundiwa, na kuna ule mtu ambaye ametokea chini from scratches na amekuja, hata kama yeye ni tajiri lakini alipitia. Hakuna mtu ambaye taja fulani ati jamii fulani au mtu fulani they are, hapana, ati ule anajiweza na hawa hawajiwezi, hapana. Kitu yenye inajua inakula watu ni the term Hustler Nation. And it is true. Angalia saizi uchumi wa Kenya penye tumeelekea, mafuta ndio hiyo imepanda, hata usafiri imekuwa ni shida, na hatujui yajayo, hiyo tunaachia Mungu.
Siasa za eneo hili la magharibi, bila shaka umetaja Musalia Mudavadi on one or two occasions, umezungumzia Emmanuel Wangwe mbunge wako on one or two occasions. Katika awamu inayokuja tutakuwa tunazungumzia maendeleo katika eneo bunge lako, wewe mwenyewe umefanya nini na kwa nini unataka kuwa mbunge. Lakini labda katika sehemu hii ya kwanza tumalize na swala hili la siasa za eneo hili la magharibi. Kuna wale wanaohisi kwamba nyinyi wana hustlers na wale wanaomuunga mkono kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, you are enemies of progress kwa umoja katika eneo hili la magharibi.
Sidhani. Napokueleza hivi, sisi kama wana UDA katika eneo la magharibi, wale viongozi wengine tunawaheshimu kama viongozi wetu. You see, ndugu yangu, this life of repetition haikwangi mzuri. You see, as a leader, why we say that we are supporting the DP, anapatia youth, anapatia mama mboga, anapatia mtu wa chini uwezo ya kukuja kusimama na kutetea haki yake. Lakini tuko na viongozi ambao tulizaliwa wakiwa, tumelelewa, tumesoma wakiwa, hawataki kupatia mwananchi au kijana wa chini au mama mboga nafasi ya kuweza kujitokeza pahali na kutetea haki ya wananchi.
What do you mean unaposema kwamba mlizaliwa ukiwa? I mean, naibu rais na Musalia Mudavadi for example wameingia siasa almost the same time. Why are you making it sound like Musalia Mudavadi is so old? Unless you are referring to another politician. If I use Musalia Mudavadi as an example, of course Gideon Moi is also there, a young politician.
But
Why do you make naibu rais appear like ameingia siasa 5 years ago?
My brother, I think Naibu Rais is ni struggler. Very struggler. Na hata kama penye ametoka akafika penye amefika pale, ukirudi kwa profile ya naibu rais, ile wakati akiuzia watu kuku kwa barabara na mayai. Wewe wacha nikuulize leo, iko pahali umeona Musalia akisimama kwa barabara anauza kitu fulani? Hakuna.
But there are so many people ambao wamesimama hapa barabarani wanauza kitu. Should we look for them tuwapatie urais?
Ngoja kwanza. No, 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 just a minute. Naomba unisikize kidogo. What I mean is, now, Mr. Musalia Mudavadi is our own son.
Yes.
Tunamheshimu kabisa. Na I think my brother nitatumikia lugha ingine, haitakuwa lugha mbaya, lakini ni lugha itabidi unielewe na pale. Unapoona msichana au umefika kiwango ya kutahiri au umefika kiwango ya kuoa, usipotoka nje uende utafute msichana. Kuna msichana atatoka kule kuja kuambia my brother, I'm now ready, naomba unioe.
Ako?
Hawa siku hizi wanaweza.
Ah, la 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 la, hiyo leo hapana. Unajua Rio, nikikueleza hivyo ninamjaribu kumkomboa nikimwangalia Mr. Musalia. Mr. Musalia imekuwa juzi, there's some brothers in town Kakamega hapa walikuja wakinieleza that my brother Musalia anangoja apatiwe. My brother, the truth is hata niko sure ule mwenye anafaa mpatie, inafaa ajiulize unataka kumpatia ni wapi tumetoka na wewe, apart from family friends, eh? Ni wapi tumetoka naye? Ukiangalia naibu wa rais amesimama na rais tamu zote mbili, ile wakati wakimpiga vita, at least saizi nasema rais amefanya kitu ya maana sana kuleta handshake. Hiyo handshake pia imetusaidia pale pakubwa.
Don't you also think you're not being fair on me wakati ambapo unasema siwezi nikapata kiti fulani kwa sababu babangu alikuwa chief? I mean, it wasn't me, it was my father.
Okay.
So should you start telling me at dynasty, oh, unajua wewe baba yako tayari alishakuwa DC, kwa hivyo enda uchimbe miogo?
Historical.
But I also want, mimi na njia yangu nataka kuifukuza, nakitaka kuwa chief. Huwezi niambia ati wewe huwezi kuwa chief kwa sababu babako alikuwa chief.
Sijasema huwezi kuwa chief.
But apparently that is, inaonekana kwamba hizo ndio siasa ambazo mnazipigia debe.
Hapana, sio, hapana, hapana, tupigii debe hivyo. Kitu nimejaribu kusema ni hivi, nimekutumikia example mzuri sana. Nikakuuliza kuna wewe umefika wakati ya kuoa. Bali uende uozwe au ujioze upate msichana ukuje au uende uchumbe msichana ukumweleze iko hivi na hivi. Wewe umekaa pale, msichana atakuja akupate kama umekaa. Uongozi bwana wanafaitia. Uongozi ndugu yangu hawapeani tu. And that's why I'm out. Hata ukiuliza wangu anajua, ai, yule kijana siwezi sema nini, lakini wananchi ndio watamueleza.
Aha.
Yeah.
Mbona unataka kuwa mbunge Navakholo?
Azimio langu la kutaka kuwa mbunge, my brother, I've done the best. When the Lurambi, Navakholo was part of Lurambi, tulikuwa na mbunge Newton Kulundu. I stand with Mr. Newton Kulundu. There's a time tumekuja tukakuwa na Mr. Manyala Kea. Nikasimama na Mr. Manyala Kea. Ikafika wakati yenye they divide between Navakholo and Lurambi. Tulikuja tukakutana na mbunge wangu. He's my friend, my brother. Ni rafiki yangu sana. Tukakutana na Mr. Otalo. I push until Mr. Otalo akapata ubunge wa Lurambi. Alikuwa ameenda term moja, hakuwa amepata. Alijaribu na hakuwa amefanikiwa. Nikajaribu pia the other side penye nilikuwa ni nyumbani. You see, I have some several business in town. And through business and friends, I attach Mr. Tukashikana nao, tukasema tunataka Mr. Wangwe aingie, tunataka Mr. Otalo aingie. At the end, I was totally ashamed. We agree that the two leaders wasaidie watu wetu wa Navakholo na wasaidie watu wa Lurambi. They never perform. Watu wa Navakholo wakasema huenda because constitution tumepata, our brother anahitaji time tuone kama ataperform. We think about it. Tukamsema wacha aende. Exactly the same as we are talking, my brother. The truth is when you see Navakholo, hata wakati mwingine huwa nakaa napata najitoka na machozi. There's no development at all. The worst is unaweza pata kwa maana wewe ni kiongozi, your sister ameoleka kwa jamaa fulani within the constituency, unachukua kazi mingi ya pale za barabara unapatia your brother in law azifanye. Yani it's all about the community. We need to be transparency to the people of Navakholo. Haswa mimi nikiwa kama mbunge ninapoingia for 2022, I'll make sure that I empower youth, I empower mama mboga, I empower wale wazee. Kama last tulikuwa na registration ile ya wazee, nilijitoa nikajisimamisha kila kitu, nilikuwa natembea nikisaidiana kuregister wale wazee wa miaka zimeenda, so that wapate mkate wa siku.
How do you intend to empower youth? I see you are bila shaka a young politician.
Yeah.
How do you intend to empower youth?
Okay. Nitapokuwa ninaingia katika, nitapokuwa mbunge for 2022, first of all, my brother, that we supposed to call a spade a spade. Mimi nimefanya kazi ya bodaboda kabla nitoke nje.
Najua shida ya mwanabodaboda ni nini. Yenye angekuwa ni huyu mbunge wetu mwenye ako kwa kiti, ningekuwa mimi ni yeye wakati wenye anamaliza tamu yake hii. I could empower youth like hizi tender zikitoka, naangalia wale youth they register, they have a company, nawasaidia kuregister company already yenye nimefanya kwa wengine na bado naendelea. From there I give them tenders. That's empowering. Kama saizi niko na mpango ya kupatia wamama wajane kuku wavuge. Niko na mpango ya kupatia makanisa kupitia kwa makanisa. Hii mambo ya kutafuta fungu la kumi ndo wazee wengine unapata wajiwezi through the kuwapatia kama kuku hivyo, mayai ikitokea pale atapeleka kwa fungu la kumi. That's empowering. My brother, like for the talents.
Yes.
Mimi soka kwa maana ilinilea. My brother, I'll make Navakholo to be the best. Ile mradi yenye nilikuwa nimeanza ya mambo ya viazi kule Lurambi yenye nakuja kuimplement in Navakholo. I'll make that in Navakholo we have a company during that time. Nita make sure that in Navakholo we have a company ya viazi. Unaona hii viazi yenye tunalima inashinda hata miwa. Oh, viazi, kuna viazi ya miezi 3, kuna viazi ya miezi 6. Now, wewe utangoja miaka moja ndio uende uvune miwa ndio ufanye nini? Already hiyo viazi ukishapeleka unapata mkate wako wa siku.
Haya yote unayafanya kutoka kwa hazina gani? Hazina gani? Kwa sababu najaribu kufikiria, umetaja kampuni, umesema talent Navakholo, umezungumzia empowerment of women, umezungumzia empowerment of bodaboda. I mean, hazina ni gani? Fedha zinatoka wapi?
I'm a businessman, my brother. I'm a contractor as we are talking. Na kumbuka niko na marafiki pia kule nje, kuna some NGOs then niko link nazo, and through friends and myself I'll make Navakholo to be the best Navakholo.